Familia kama ambavyo imesemwa ni familia, nilikuwa hapa jioni.
Tudanganya Ruto hapa ni wewe.
Kwa hii familia kuna msichana ambaye anaitwa Mary Mweni ambaye KK alikuwa anasomesha, na wakati nilikuwa hapa jioni, mama yake aliniambia kwamba amemaliza bakery, amemaliza course ya bakery na angependa kufanya hospitality katika university, na nimechukua hiyo jukumu kuhakikisha kwamba atamaliza hiyo masomo yake ya university mpaka mwisho. Jambo la pili, kuna Kafengo, sijui Kafengo, Kafengo kuja tafadhali.
Fanya na kutenda saa hii saa hii hapo hapo.
Kafengo amekuwa anafanya kazi na KK mwenyewe na watu wengi sana katika mitandao wameniambia kwamba huyu Kafengo tusaidiane na yeye. Sasa mimi nitachukua Kafengo ili nimpatie kazi, nimpatie kazi ili aweze kutusaidia kuaddress mambo ya digital content creation. Na ni ufunuo na hiyo si story, atapata kazi kuanzia Monday. Ya mwisho, Mungu awabariki na waweke, na tutaendelea kusupport content creation because we have a duty to ensure that content creators earn their money. Don't just make noise, come and help us to also do the same. We have created stuff and value for digital creators. You can shout all you want, but these content creators need money in their pockets, and we will ensure money gets into their pockets. God bless you and keep you.
Thank you, asante, asante sana. Rĩu nĩguo rĩu nĩ MC ũraria, asante.
Sio Itumbi anaongea, ni MC.
Itumbi.
Itumbi Kararia, MC Raria. Nataka kuita mwito wa mwisho.
Uongo hiyo, uongo ya Kasongo mpaka kwa matanga. Mje kutudanganya watu kwa matanga hapa ati mnatuambia gani? Ulisikia wapi? One time Ruto na Itumbi yote. Uongo hiyo mnataka kuja nayo hapa kwa ground mpaka kwa matanga KK. Hakuna kitu mnatusaidia nayo serikali ya Ruto. Esio ne wana wenako.
Tuko nyuma ya wakati tafadhali.
Waende.
Tutulie kidogo.
Mnatua mna
Wacha tutulie.
Kasongo yeye. Kasongo mbona wewe? Mbona wewe? Mbali na ngai. One time.
Komiti ya kuketi chini, nataka kusema neno moja.
Uongo za Ruto apelekee Ruto huko State House. Sisi hatutaki mtu anadanganya.
Na mheshimiwa kutoka upande wa Kiambu, former MP Jude Jomo, pia yeye ni mwanachama wa DCP. Asante sana Jude. Haya, tuko na huyu kijana anaitwa Kawanjiro. Kama mlisikia kijana ambaye alidhulumiwa akashikwa tena akashikwa tena kama terrorist, alafu ametoka na haja terrorize mtu, ni huyu anaitwa Kawanjiro, and he's saying he is still strongly supporting revolution. DCP youth leader wa Kiambu ndio huyo Kawanjiro. Mbithe, Madam Mbithe, asante sana kwa kuja ili tumsindikishe KK mwenyewe. Ruben Gitau Kimani, thank you very much. Aspirant Rari Kirenga, asante na tunashukuru, Mungu akubariki.
One time, wape mic one time.
Larry Kirenga aspirant, Derek Wanene, asante sana, Mungu awabariki sana.
Kwani wakisema one time ni mbaya?
Kerie Kenneth anasimama kiti ya ubunge hapa Lari, asante sana Kerie Kenneth.
One time.
Kijana msafi ambaye pia ni content creator, nimemwona pale akichukua content. Asante sana, Mungu akubariki. Buriani KK mwenyewe.
One time mwenyewe.
Kuna Mary Mary kutoka Limuru, Limuru Central Ward aspirant, asante sana. Tuko na bwana Karanja Mushai ama Elias Shujaa. He is also one of the young people who is wanawania kiti ya Limuru Central. Asante, tumeshukuru. And now I have our coordinator wa DCP Kiambu County, none else but Sovinga wa Bibiana.
Ambaye anakuaga mwimbaji na ni mzuri, anafanyia kazi nzuri. Joseph Wavengi, Kijabe Ward aspirant MCA. Na najua mnawaona, bado sijaenda pande hii.
Mheshimiwa, mheshimiwa, tunaendelea vizuri, tunamalizia.
Naenda vizuri sana.
Haya.
Virginia anasimama Nyandoma Ward. Thank you very much, Virginia. Yes. Haya, haya, tunamalizia hapo. Kuja utumalizie na maombi.
Bwana asifiwe. God is good and all the time. Niĩ nĩ niĩ njĩtagwo Mercy Nũngari Evangelist na ndĩ mwonoku nĩ nyendete Mwathani. Nĩ tũrokĩte mũciĩ ũyũ wa KK mũthenya wa iyo, na rekei ndĩmwĩre arĩa matakinyĩte gũkũ, KK was the father figure of this family. Na niĩ nĩ ndarĩrire mũno. Kana gaka mũrona, kana gaka Josephine ndĩragatuire kana gakwa. Mamu wao no nyende arehwo haha na ihenya mũmuone. KK ararĩ na wĩra mũritũ andũ a Ngai. Ngai witũ aromenyerera ciana citũ tondũ nĩ tũcithikire mũno na nĩ twarega anake aitũ kũragwo, nĩ twarega ciana citũ gũkua oro ũguo. Ona roho ũcio ũracera wa kũnina ciana citũ, Ngai aroũrũgamia makĩria marigithathi na arĩa maroraga mũciĩ. KK ararĩ na tata wao special ũyũ mũrona haha. Ũyũ nĩ tata wa KK, nĩ nyina ũmwe na mamu wao, na nĩwe nyina wa kana gaka. Kana gaka kanjũririe ndĩrĩthomithagio nũ, tũrĩroragwo nũ, nĩ tondũ KK nĩwe ũrarĩ baba wa mũciĩ ũcio. Na ndaugire mwana ũyũ ngũtuĩka mamu wao nake Karico baba wao. Ũyũ tũkũmũthomithia nginya harĩa ekwenda. Na hinga thukuru agoka na agaikara na twana tũrĩa njikaraga natuo, tondũ mamu wao ndigwĩciria mamu wao kĩndũ angĩhota gwĩkĩra mwana ũyũ. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũteithia mũciĩ ũyũ nĩ ũrabatara ũteithio mũnene, na nĩ njũĩ tũtikuma gũkũ MC tũtarĩ ũndũ twĩkĩte. Ũrĩa KK arendete cũcũ wao agaikara, no korwo nĩkĩo kũrahanĩkire ũguo, nĩ tũgwĩka ũguo. Ngai wa muoyo amũrathime tũgĩka maũndũ maya. God bless you so much.
Asante sana, asante mheshimiwa kwa that philanthropic gesture, na wale wote ambao nimeintroduce pia mjue you are part of that program, starting with myself. Tusaidie huyo mtoto asome mpaka mahali atafika. Kwa hivyo asanteni sana na Mungu awabariki.
Thank you mheshimiwa. Tuthiĩte wega. Tua mwisho. 2 minutes. Mheshimiwa Itumbe. Karibu. Mheshimiwa Itumbe ataongea mambo ya We said no politics, eh?
Okay. Asante. Thank you. Nĩ wega, nĩ wega. All the time.
And all the time. Salimiani hapa juu, Bwana asifiwe. Asante sana. Nimekuja kuomboleza KK mwenyewe, a person who was an engineer of laughter. Huyu kijana ni kijana ambaye alituchekesha mitandaoni, and it is good to know that long after his death we have something to laugh about and something to keep us alive. So I come to say bye to a guy who held us together, na ndio sababu niko hapa. Father, a few challenges has been thrown my way. Hiyo mambo yote tumesema hapa serikali inafaa kufanya ya content creators ni mimi ambaye nimesimamia. Na jambo hawa content creators wana face ni vile ambavyo watapata pesa kwa ile content ambayo wame create. Jambo la kwanza ni monetization, which has been done kwa platform zote isipokuwa TikTok, ile ambayo bado tunaongea nao ili kuhakikisha kwamba kuna monetization. Facebook, tangu tuchukue ofisi, Facebook wamekubali, na sasa Facebook inapeana pesa kwa ile content ambayo unaweka. Na yule ambaye sidhani hawa content creators wako na one term, content creators is a lifetime. Kwa hivyo hawa content creators Kwa hiyo mambo ya Facebook, ule ambaye bado Facebook yake haijakuwa sawa, kuna email address creatives@president.go.ke, tuma pale na tutahakikisha kwamba Facebook yako imeanza kupata content monetization. Jambo la pili, ile DST tax ambayo ni Digital Services Tax tumeshaitoa ili kuhakikisha ya kwamba wale ambao wanatoa content hawaface ile DST. Kwa hivyo kuna mambo ambayo tumefanya wakati mko hai. Hapo hapo tumepeana challenge na tumepatia Kabugi hapa asimamie tufanye mkutano. You need to create your own circle ambayo tutasupport hao ambao wana support pande nyingine, na sisi wote tuweke pesa kwa ile digital creative circle ili tuhakikishe kwamba mko na pesa ambayo mnatumia kwa sasa. Jambo la mwisho. Jambo la mwisho.
Naomba tafadhali. Tusikilizane.
Sawa.
Uongo.
Hiyo ni sawa.
Tumepewa wale wengine nafasi waongee.
Sikilizeni sawa. Jambo la mwisho. Jambo la mwisho. Hii familia kama ambavyo imesemwa ni familia, nilikuwa hapa jioni.
Tudanganya Ruto hapa ni wewe.
Kwa hii familia kuna msichana ambaye anaitwa Mary Mweni ambaye KK alikuwa anasomesha, na wakati nilikuwa hapa jioni mama yake aliniambia kwamba amemaliza bakery, amemaliza course ya bakery na angependa kufanya hospitality katika university, na nimechukua hiyo jukumu kuhakikisha kwamba atamaliza hiyo masomo yake ya university mpaka mwisho. Jambo la pili, kuna Kafengo, sijui Kafengo kuja tafadhali.
Fanya na kutenda saa hii saa hii hapo hapo.
Kafengo amekuwa anafanya kazi na KK mwenyewe na watu wengi sana katika mitandao wameniambia kwamba huyu Kafengo tusaidiane na yeye. Sasa mimi nitachukua Kafengo ili nimpatie kazi. Nimpatie kazi ili aweze kutusaidia kuaddress mambo ya digital content creation. Na ni ufunuo na hiyo si story, atapata kazi kuanzia Monday. Ya mwisho, Mungu awabariki na waweke, na tutaendelea kusupport content creation because we have a duty to ensure that content creators earn their money. Don't just make noise, come and help us to also do the same. We have created stuff and value for digital creators. You can shout all you want, but these content creators need money in their pockets, and we will ensure money gets into their pockets. God bless you and keep you.
Thank you, asante, asante sana. Rĩu nĩguo rĩu nĩ MC ũraria, asante.
Rĩu Sio Itumbi anaongea, ni MC.
Itumbi.
Itumbi araria, MC araria. Nataka kuita mwito wa mwisho.
Uongo hiyo, uongo ya Kasongo mpaka kwa matanga. Ndio kutudanganya watu kwa matanga hapa ati mnatuambia gani? Ulisikia wapi? One time Ruto na Itumbi yote. Uongo hiyo mnataka kuja nayo hapa kwa ground mpaka kwa matanga KK. Hakuna kitu mnatusaidia nayo serikali ya Ruto. Esio ne wana we nako.
Tuko nyuma ya wakati tafadhali.
Waende.
Tutulie kidogo.
Mnatua mna
Tutulie.
Kasongo yeye. Kasongo mbona wewe? Mbona wewe? Mbali na ngai. One time.
Komiti ya kuketi chini, nataka kusema neno moja.
Uongo za Ruto apelekee Ruto huko State House. Sisi hatutaki mtu anadanganya. Esio ne wana. Aume wana
Tukiwa tumekufa bana.
Nataka kuleta rambirambi za mheshimiwa wetu hapa Lari, Bwana Boro Kahangara, ambaye kwa wakati huu ako kwa safari.
Tuene pesa watu wakiwa uhai. Pesa za matanga mnatua ndio mnatua. Hatutaki pesa ya matanga, wapeane pesa mtu akiwa uhai.
Na ataendelea kushirikiana na familia.
Esio ne Tusiwaite maungu wa nyinyi watu.
Mheshimiwa Boro Kahangara.
Hello.
Ndĩrenda rĩu twarĩrio nĩ chairman wa kamĩtĩ, na chairman wa kamĩtĩ arĩkia no kanitha ngũnengera chairman.